Na mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba mwanaharakati Boniface Mwangi atazuiliwa tena leo na polisi akitarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu kujibu mashtaka ya kufanikisha ugaidi.
Na maafisa wa upelelezi wa jinai wanasema kuwa Mwangi alipatikana risasi na vitoa machozi, wakisema kuwa ni ushahidi kuwa alihusika na ugaidi wakati wa maandamano ya Juni 25.
Na mwanaharakati wamelaani kukamatwa kwake wakisema kwamba madai ya polisi haya hayana msingi wowote.
Na Ben Kirui anaarifu zaidi.
Tumekataa kupiga magoti.
Ni nyimbo za ukombozi.
Wauaji.
Wanaharakati hawa wakikusanyika nje ya kituo cha polisi cha Pangani Jumapili asubuhi kuonyesha umoja wao na mwanaharakati Boniface Mwangi aliyekamatwa Jumamosi na kuzuiliwa kwa madai ya kufadhili ugaidi.
I am innocent. I've been arrested for doing nothing.
Wanaharakati wakitaka Mwangi aachiliwe na kupinga tuhuma dhidi yake, wakisema kuwa ni mbinu ya serikali ya kukandamiza sauti zinazoipinga.
We do not know why they are saying now that they are coming out with terrorism charges, but we will deal with this head on. I mean, that is why we are here and that is why we will continue to do whatever it is that we are needed to do.
I think what we've seen is this intimidation by the police, and coming for Boni is something that we saw coming.
Taarifa ya idara ya upelelezi wa jinai inasema kuwa Mwangi alisaidia shughuli za kigaidi wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25, wakisema kuwa baada ya msako katika ofisi yake ya Mageuzi Hub iliyoko Hurlingham, Nairobi, wanadai kupata vitoa machozi na risasi.
Human rights defenders, activists are not terrorists. Activists are here to defend the Constitution. Boniface is here to defend the Constitution.
A government that fears its own people is a government in crisis.
Mashirika 61 ya utetezi wa haki za binadamu yamelaani kukamatwa kwa Mwangi, yakionya kuhusu mtindo unaoendelea wa kuwakamata kiholela na kufungulia mashtaka ya uongo wakosoaji wa serikali. Mashirika hayo yametaja hali hiyo kuwa tishio kwa demokrasia ya Kenya. Mwangi anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kujibu mashtaka ya kufadhili ugaidi. Kukamatwa kwake kunajiri siku mbili tu baada ya Mwangi na mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire kuishtaki serikali ya Tanzania wakidai fidia ya shilingi milioni 130 kwa kuteswa na kuzuiliwa kinyume cha sheria. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.